Warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, wapenzi wa mambo ya kheri, wanaoguswa na matatizo yanayowafika ndugu zao katika jamii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwafikisha kuweza kukamilisha zoezi la dada yetu huyu mwenye mtoto mlemavu wa shingo. Ndugu zangu nyote mnafahamu ya kuwa tulikuja kwenu kwa mara ya pili tukiomba tena dada huyu aongezewe kiasi cha fedha kwa ajili ya kutimiza mtoto huyu apate kiti maalum kwa ajili ya mtoto mlemavu wa shingo na baadhi ya gharama mbalimbali zilizozidi hospitali. Tunamshukuru Allah na tunaombeni dua kila aliyeguswa na hili akachangia 100 ama 200 kuliwezesha hili, Mwenyezi Mungu amlipe badala. Hatimaye hili tumelimaliza kwa kuwa mtoto amepata kiti, dawa zote amepata zilizokamilika, na masha Allah mtoto anaendelea katika hali nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu akulipeni ndugu zangu kwa kuguswa na jambo kama hili. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laisa minna man lam yahtam bi umuri almu'minin, hayuko pamoja na sisi yeyote ambaye haguswi na matatizo yanamfika ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zangu, tumelileta kwenu mkaguswa, nanyi mkaamua kuchangia kwa namna moja ama nyingine kuweza kulikamilisha hili.
Shukrani mwanangu kwa kupata kiti, sijategemea kama mwanangu atapata kiti. Natoa shukrani pia kwa Watanzania wote, sina cha kuwalipa zaidi ya shukrani. Naomba Mungu awabariki, waendelee kunisaidia tena, wasinichoke wala wasichoke kabisa.
Tunatoa shukurani zetu za dhati kwenu nyinyi, sisi kama taasisi ya The Ikram Foundation, kwani hakika mlichokifanya mtakikuta katika mema, katika mizani ya mema yenu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Tukutane tena katika kheri nyingine Allah atakapokuwa ametujalia. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.